5, 4, 3, 2, 1.
Wagwan everyone, welcome to Story ni ya Nani. This is episode 19. My name is Uncle Mush.
Na mimi Maingi Mutiso aka Mabega hapa ndani kweli kweli.
My name is Nalotwesha.
Yeah, na leo unakaa vizuri.
Stunning.
Leo unakaa vizuri. Ni nini?
Eh?
Ni God manzi.
Unaenda wapi after hapa?
Ah, watu wa kila kesho ni holiday, kila mtu
Tuambie.
Ah.
afanye vile anataka. Kila mtu afanye vile anataka.
No, but unakaa fiti sana.
Bana bana.
Asanti. Mne si sasa mimi ndo nimeweka.
Alafu kuna sisi.
Eh. Hey, hey.
Amwezi taka wa mama by the no, like on serious, unaweza kuwa na mama.
Wamama. Kuwekwa wapi?
Wakati wa uweka wapi mtu wapi? Wewe wacha wewe.
Inadepend wapi?
Eh.
Anda home.
Inadepend pia ni mama mgani.
Kwani uko na like ngoja, ukianza kutafuta mama ama nikaweza propose kwa mama wako, checklist ni nini?
Niko na type. Kuwa mzee number 1.
Mhm.
Mzee ni unajua hata siku hizi 40 ni bouncing baby girl.
Okay.
40 ni very small.
Hapo 40. 40 ni msichana mdogo huyo.
Hata hajapona kitovu.
No, msichana mdogo.
Ah, msichana mdogo.
All right, all right, all right. You know better.
Mabega. Type.
Mhm.
Jaribu kusema nini?
Mabega, would you have a mumama?
Mimi? Budangu ana watch hii episode.
Caution, proceed with caution.
Oh, inaweza. I can consider.
Si ndio?
You can consider.
Eyes on the bag.
Lakini asikuwa amefika age ya madha yangu.
Okay.
Hey.
40 maximum.
Oh. 40 maximum.
Tuse,
40 bei ya mwisho, bei ya jioni.
Bei ya jioni.
nimesema.
Chukua hii.
Nimesema. Ay, yeah.
But you are mama culture. Okay, I don't know. Where would you have a mbaba? Yes, you would. Moving on.
What? Gosh, ushani stereotype. Sasa hiyo imetoka wapi? Unaona?
Nalotosha mimi nakujua.
Ah.
Mnaona ile TikTok ya ati kama kuna mtu ambaye ananieka asimame.
Watasimama.
Hey, wow.
Wengi.
Keti, keti,
Watasimama.
Na kutakuwa na vita.
nasimama, ai keti, ni nini basi sawa. Hapana.
No, ma, no.
Hapana, what I have is accredited to my hard work. Sijawekwa. Wewe kwani umenieka?
Hujawekwa. Okay, ina depend. Ina depend ni wapi.
Niko na swali kwako Nalotwesha. Wewe ukifika 40 na uko tu hivyo hivyo, unaweza weka kaa wawili?
Ai, nachukua kijana namuweka vibaya sana.
Max unaweza chukua ni ngapi?
Unataka tu test?
Naweza, unajua mimi najua kumark time kwa miaka.
No, but mi naonanga
Nilikuwa 23 for 5 years.
hear me out. Mi naonanga reason ya kuwekwa ama kuwekana. Sometimes it's never that serious. Like, I just want company. Like, here.
Okay.
I just want company.
Hear me out.
Okay.
I have money, but I don't have a companion.
All right.
And you, a small boy, you can make me, you
A small boy.
You can,
can make me happy.
but you don't have money.
Okay.
Yes, and I can give you my money. We can share.
Okay, okay.
Win-win.
Willing buyer, willing seller.
Win-win.
Sasa ndio nimeuliza, what is my question?
Exactly.
You're drifting away like a politician.
What? Okay, sorry, sorry. Makosa ni yangu.
Wangapi?
Mwisho wa tano, bei ya jioni.
Maximum. We!
Hey!
5. Take it or leave it.
Hey! Watano!
Okay, basi 7, umeinsist.
Kila mtu na siku yake.
Ai, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, nafunga. Monday, vacation.
Kama kala za rainbow hapo hivyo. Hey, hey.
Noma, mliona huyu msee aliingia pale Tinder.
Hey.
Pale wa Tinder hata.
Ni mzeo.
Pale ni mzee wa Tinder hata. Neza.
Neza.
Aliingia Tinder.
Uh-huh.
Akakwachua msichana,
Akidhani amepata mali.
Akidhani amepata mali.
Yeah.
Kumbe ni under 18.
Ay, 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 ay.
What's your opinion on that?
Uliza Jimwat kwanza.
Kumbe ni under 18.
Sasa ningejuaje?
Yeah. Na ako Tinder.
Lakini by the way ungejuaje? Siku hizi watu wengi ni wakubwa, man.
But physically.
Kama mimi unaweza sema niko 19.
Hutuwezi sema juu ni uongo.
Mi niko 19 by the way.
Si uongo.
Mi naye niko 19.
Na tumetoka kuongea story ya 40 years hapa saa hii.
Yeah, I was envisioning, but I was
Inaongelea mambo ya 19.
Oh, wacha wewe.
envisioning.
Hey!
Sasa story ni yangu ama ni yako? Si mimi ndo nakwambia.
Ni ya podcast story.
So hiyo story, huyu msichana alikuwa anafanya nini Tinder? Anafanya nini Tinder?
First of all.
I feel like kids, hata si kids, not we live in a really digital world. Unajua sasa unashtuka mtoi anajua Instagram. Anajua mi sistangu I think ako, bedha ako miaka ngapi? Acha nifanye math.
Jameni.
Jameni.
Okay, miaka yako, but sidhani amefika 13.
Yeah. Okay.
Miaka yako, she literally has an Instagram account. Huyu ni mtoto ambaye anaweza ambiwa shule, unajua mi, you can get a good man on this site, it's called Tinder. I totally understand. But at the same time, alikuwa anafanya nini Tinder?
Sasa ukisha
Sasa aliswipe left.
Guys.
No, I'm just trying to understand, man.
I do not justify in any way huo mwanaume kukuwa na minor. But mtoto anafanya nini Tinder?
Hiyo ndio shida.
Ama aliingia akifikiria ni Facebook.
Hapana.
Hapana, Tinder na Facebook hata hazikaribiani.
It is so clear. It is so clear.
Maybe she was exploring, curiosity.
Aka explore mpaka kwa wanaume. Mpaka waka nini, waka inakuanga match.
Guys, we listen.
But we judge.
Hey, we don't.
We judge.
We have to judge if it's underage.
Mi hata nahurumia the man sana sana.
Bro.
Imagine umependa mtu hapo hata ushine. Okay, si kumpenda, but like, you know. And then upate ni 17.
Inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu bro.
Wa.
Inakuwa cause ni kufungwa ya under age ni 30 years.
Hata sitaki kuimagine.
That
Msee, ushajiona kwanza wewe.
kwanza sasa
40 plus 30.
Ni nini? Ni nini?
Wa, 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 wa.
Ni nini?
70. Mwisho unatoka ukiwa
Relax.
70.
70.
Mimi ni kijana mdogo guys.
70 utafanya nini?
Ah, uongo. Ai, ai, ai.
Hata kama life begins at 40, uko 40.
Ai, ushafika 40.
But sasa nikaingia 30 years. Hayo ni miaka mingi sana.
Sana.
Cause ni the same way na uende club for example na upate msichana under age huko. Anafanya nini club?
By the it makes totally a lot of sense.
Si ni hiyo ngoma tu ya Jimwat tu. Hiyo story.
Na hiyo unajua Jimwat ilikuwa kitambo. Jimwat alikuwa anaimba kitambo.
But do you know, hata achana na house parties and everything, umeona or sometimes on TikTok or on X, these videos of house parties. You know the kids that go, these kids are in high school, but the things they are
Yeah.
Vitu wanafanya.
doing, hata mimi mumama sifanyi.
Hey.
No, wala utaenda home saizi.
Of course wewe ni mama, huwezi fanya hizo vitu.
Lakini
Zimia huyu mic.
Mama ashasema.
house parties zinafaa zibaniwe.
But for real.
Hizo vitu wanafanya huko ni crazy.
But
Hey.
And they post them.
And then it's exactly, they record and they post.
sasa itabaniwa aje?
Ati sinafai
Itabaniwa aje? How? Ebu
By the ati nitafanya nini? Nimesema mzimie huyu mtu mic ande sahi. Hey.
Okay, itaboniwa.
Acha nikunywe maji.
Hey, pewa tu.
Pewa maji, pewa maji.
Hey, hydrate.
Wa, wa, wa.
Pewa maji.
Hydrate. Tunajua sawa, it was a weekend last week.
Mali nimetoka nimekuwa nikiongea.
Hydrate. Hey.
Wacha tu. Guess nilikuwa naongelesha na wamami.
Inafaa ibaniwe because the kind of things that are happening there. And you see, kids sahi, mtoto anaweza sema aende, "Mom, I want to go for a sleepover to my friends."
Yeah.
Kitambo unajua ujinga kama hiyo ungesema.
No wonder mi
Sleepover?
Ati sleepover.
nasemanga under my regime as a parent, sleep ke?
Na ni mtoto msichana.
What? Sleep, lala, una kitanda, sijakununulia kitanda.
Unaenda wapi?
Beba hii kitanda basi uende ukalale nayo huko na usirudi. No, for real, like hizi stories za sleep, mi naye nitakuwa strict mother.
Sleepover.
Na ukikataa unajua atasema humpendi. Mom, all my friends are going. I know you don't love me. Blah blah blah. Yeah. Plus
Mtoto naweza kurwanda kofi. Mungu wangu.
Mimi kwa
Atakureport ChatGPT.
Yeah.
My man.
By the way, shout out to parents. Me, I can't believe, like, imagine having a child unamkataza kitu alafu anakwambia humpendi.
Man, hiyo kitu ina
Ama anaanza kusema ako na depression. By the way, mi naye naelewa wazazi sometimes.
Bosi tukiwa watu tulikuwa tuna ati au nipendi? Ukaa unaona hivyo, ishi nayo.
Sawa.
Niko na wengine hapa wananipenda.
By the way, ukigrow up unaelewanga wazazi wako 'cause
Ilikuwa ati nitajinyonga pe shikwa kamba, enda.
ati nitahama,
Enda jinyonge.
Kwani unadhani wewe peke yako ndo niko nayo?
enda. Kwanza mshaikataa kula alafu mama yenu akaeka like akamaliza
Mimi nishaikataa chakula ikarushiwa dogi.
Ai.
Unasema nini?
Enda.
Nilikataa walai for real.
Enda.
Nilikataa kula ikachukuliwa dogi.
Wa, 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 wa.
Kapeanwa.
Guy.
Ndio kusikuwa ati hata usichange mind. Ati
Ulishasema ni hiyo ni hiyo. Tunaenda nalo.
Mush angekuwa na date wale madem nini soft. Unajua siku hizi kuna like a breed of girls akisema hivyo unamwambia, babe, that's trauma. It's okay.
Trauma.
You can go to therapy.
Siku hizi kwanza mnaekelea trauma sana. Kila kitu trauma.
No, but like hapana. Siku hizi wanatumia hata siku hizi ukienda kuachana na mtu unamuita majina big like narcissist.
Hizo sasa ni hiyo ni trauma aje? Narcissist.
Ai.
Kwanza hiyo ni hizo sasa.
Enabler. Imagine, wewe unapendana na mtu anakuja anakuambia, you know, you're a narcissist.
Kwanza mademu napenda kutumia hiyo jina sana.
But hata wewe Joel, wewe ni narcissist.
Sana.
Aje?
Si kama sahi.
What am I doing?
Like you're shouting. Why are you shouting?
Enyewe mnapenda kutumia hiyo jina.
What?
No, you're actually shouting.
I am shouting because my voice is high.
Yeah, but now that makes me feel like you're shouting at me.
Unipendi.
Huu ndio hiyo breed. Ndio hiyo breed.
Ndio hii breed alikuwa anaongelelea.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Ndio hii breed alikuwa anaongelelea.
But
But hizo noma, noma. But do you feel like the reason as to why, because siku hizi relationships nazo ni ngumu, si ati nini. Mtu tu atuelewi ni Mulamwa. Before we come hata kwa story ya Mulamwa. Na hizo stories that do you feel like relationships are hard because people now don't take, people are too soft. They don't take accountability. They like blaming the other person.
I'll go first.
Okay.
I will hold your hands and I will literally hold them like this.
Tell us our 40-year-old.
There is nothing like huyo mtu sijui, oh, si soft, hakupendi.
Ni nini?
Hakupendi. Something like that.
Kama gani?
No, like, Let me give you a scenario.
Give me a scenario.
Ati, oh, you see, like, umesema story ya accountability. I know I am potentially or not potentially your partner. And then there are things I am doing, and then when you try to call me out, I flip it on you. That's manipulation, man.
Very manipulative.
Like, see, you just okay, but Mr. Kwambia sorry, mimi personally sitakwambia, mimi nitakugeuzia. But no, like,
Hawa ni wale unamwambia kitu amefanya wrong analia. Hiyo ni manipulation pia. Mbona unalia?
Mbaya sana.
Mi hata siliangi, mi utaniambia sorry.
Unalia ndio nianze kuconsole nikwambie pole.
No, mi nitakwambia it felt like you're lashing out.
What?
Ay, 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 ay.
Yeah. No, but what did you do to me to make me hurt you? What did you?
What? Ona huyu ati what did I do to you? Si wewe ndio umenihurt.
Na makosa ndio imekaa hivyo.
But you're the perpetrator. I'm just a victim.
Ai.
Yeah, I'm just a victim.
Ndio maana sina mtu na sitaki mtu.
Na ndio maana sisi tuko na watu.
Ewe. Na uko na mtu kila
Ewe.
Na ananipenda.
siku. Hey.
Hiyo ni poa.
No, but like genuinely.
Una feel aje? Mapenzi na hebu tuambie
Mapenzi nakupeleka aje?
Ai, maisha ni mzuri huko
kupendwa ina feel aje?
Yeah.
hii pande. Naambiwa sorry.
Hizo ndo mnapenda?
No, but all jokes aside, like me, toxicity aside, taking accountability and you know, vile amesema, sometimes personally that's what I feel like.
It's very important.
Ukiona kama mnasumbuana na mtu hata before muingie kwa relationship, ukweli ni mtu wako surely. Ni kama hii example ya ati mnaongea na mtu vizuri Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday amuongei.
Si yako busy.
Wapi?
Ai, kazi.
Mimi niko gigs, mimi niko shughuli.
Huwezi spare 5 minutes to call me.
Client atajam.
But then that's ground for me. Usiponiongelesha weekend, kijana, one time.
Niko busy weekend. Weekend.
Ulishakutoa mamlakani. Umebant next. Make it make sense. Why are you not talking to me over the weekend?
I am busy.
You don't have 2 minutes for me. Even, hi sweetie, I'm really busy right now, but I'll talk to you.
I can send a text. Does a text count?
Okay, a text, okay.
Does it count?
But I want you to call me. Why you not calling me?
Niko kwa kelele, nafanya setup huko.
Huwezi toka huko kwa kelele uende unipigie.
Kelele iko ndani ya kelele.
Wait, ulienda gig saa ngapi? 4 a.m. Ungeamka 3:30 if you wanted to. Call me.
Nikupigie for that 3:30.
Yeah.
Nijikute.
3:15.
Niliona kwanza kuna beshte yangu alikuwa ananiambia ati demu yake, kama demu yake anafanya kazi 8 to 5. Yeye afanyi 8 to 5. Ati yeye huamka asubuhi waongee before aende. Hiyo ni ufala.
That's a good man.
Hiyo ni ufala, ona, hiyo ni ufala.
Savannah, a good man. Hujaiamka kuongea na mtu juu anaenda mahali.
Tunaamka nini? Nikiamka tutaongea.
Basi wewe si a real lover. Lovers huweka alarm.
Hapana, hiyo ni ufala. Ati anaamka, anaweka alarm. Amke nikuongeleshe uende kazi, mimi nirudi nilale. Hiyo ni ufala.
Ama you call her like on lunchtime.
Hizo ni sawa juu lunch nishaamka, but asubuhi siamki.
Yeah.
Joel.
Asubuhi siamki.
Joel ulireziwa vitafu. Wa?
Hata si hivyo.
Wewe unaweza amka mabega?
Mimi naweza.
Exactly, Joy.
What?
Exactly.
Unaweza amka tu, okay, to flip. Wewe unaweza amka asubuhi mtu wako.
I do that.
Hey!
I do.
Mtu wako wewe uendi job, yeye anaenda job.
I do that.
Unaamka muongee.
I do.
Hey.
Joel hujaipendwa.
Joy pendwa.
Mimi ndo sijaipenda.
Pendwa bana.
Yeah.
But amoni hiyo ni ufala.
Hey. Si ufala.
Ama ni wewe ndio hujawahi penda.
No.
Wewe ndio hujawahi penda.
That's the time.
Tutoe mapenzi kwa hapa. Tuongee tu fact.
Mapenzi na rudisha hiyo akili umetoa.
Okay, kusema ukweli.
Tuongee fact. No, tuongee fact.
Ni ufala, si uongo.
Amoni hiyo ni ufala.
Ni ukweli.
Si ufala man.
Like ulikuwa umelala. Wewe unafaa kuamka huko maten.
Yeah.
Alafu uamke tu 6 uongee na mtu. Na hata muongee sana, mwambie hey, I wish you a good day.
Acha nikupe scenario, unaishi na huyu mtu. We, vile tu umesema unaamka 10 but umse anaamka. Would you as a man wake up to help me prep or even make breakfast for me? Because I'm prepping. Someone like me, I am doing my makeup. If I'm doing my makeup, wake up and make breakfast for me. Would you?
Hapo ndo mmeniwacha. Hapo ndo mmeniwacha hapo.
Basi soko ni chafu, wacha nikae hii pande niko.
Hapo ndo mmeniwacha.
Wewe nilikwambia Joel ako soko na endo anachafua.
Once in a while, once in a while sawa. Like once in a while.
Sasa naweza jitayarisha na umelala tu comfortably.
Si wewe uko.
Wa.
Nani anaenda kazi?
Mimi but
Mimi kazi yangu tuseme ni ya usiku. Nimetoka gig saa 7. Niamke tena asubuhi ni Ah, kuna.
if you wanted to, you would. That's all I can say. Wala, if you wanted to, you would.
Acha tuone. Wewe unaweza fanya hivyo, unaweza amka asubuhi mtu wako.
Exactly. One good vote. Sharon, will you?
Sharon.
Two.
Sharon!
Ay, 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 ay.
Sharon ni uongo. Sharon ni uongo.
Sharon.
Hii hata naweza bet.
Sharon anaweza amka.
Huyu hawezi.
Production.
Sharon hawezi.
Sharon anaweza. Sharon, si unaweza?
Hawezi.
Exactly. Kwani wewe unaweza?
Unaweza? Mtu wako haendi job. Wewe ndo wewe, no, uendi job, mtu wako anaenda job, uamke asubuhi umtayarishe nini nini, alafu urudi ulale.
But
Au Koka.
hey, hey, hey.
Zi.
Would you?
Hiyo si ni ufala, hiyo ni ufala. Kila mtu alale, kila mtu afanye kazi yake.
Si acheni but mi naonanga saa zingine pia in love, you, that is real love by this. Sometimes in love you will do things that sahi unaweza sema ni fala, but Joel, best believe ukipata msichana umependa msichana, she's your spec, she's your type, you're gonna do some things.
Some things but not everything. There are things I'm not doing.
Kitu kama hiyo unaweza fanya.
Hata nipigwe kila asubuhi. Mi napenda kulala sana. Okay, si sana asubuhi especially. Niamke tu 5 juu ya msichana tuongee aende kazi.
Si 5 but hata basi 10 minutes to her leaving the house. Si ati uamke ati the whole time akiget ready. Hata 10 minutes, just tell her hi. The little things matter.
Mimi hata vile in my opinion anafaa akiamka atembee polepole nisisikie.
Jameni, jameni.
Atembee,
Hey.
Hey.
achukue vikombe anainua hivi pole pole.
Unajua unaweza pata mtu kama vile anaongea hivi ndo anaamkanga. Mi hata siwezi.
Ah, buda.
Nakwambia siku hizi watu wanadanganya. Siwezi.
Kuamka future prospects mjue siamki. Heri nikae nikufe bila mtu.
The same way watu wanaambia msirudie your exes, wanarudi.
Joel ni wale machopi wanaamkanga usiku kusoma. Na alikuwa anacheza na nyinyi the whole day.
Exactly. Exactly. Ama naambia mi siwezi soma ka ujui ujui.
Hey! Ama hii ndio reason Mulamwah anapata na si hatupati.
Hey.
Mulamwah is on the ako na bibi wangapi sasa?
Huu ni watatu.
Watatu wenye tunajua.
Hey. Lakini acheni waambie ya Mulamwah ni mengi.
Hey, Mulamwah ni goat. Ya Mulamwah ni mengi.
Mambo ni mengi.
Ya Mulamwah ni mengi. Kila wiki, kila mwaka ana launchingi.
But do you think, mimi naonanga ni so weird how nowadays people get a child and then they just break up. Like, huu ni mtoto, usi ball.
Okay, si ball ni mtoto.
Sasa shida ni wasee washa
Like, alikuwa ball.
Si ball ni mtoto.
Wenda home. Zimia mic.
Si ball ni mtoto.
No, alikuwa ball, but like usi mtu unaweza tupa, huu ni mtu like huu ni human mmeleta, man.
si mchezo.
Actually mtoto ndo unaweza tupa, ball ndo huwezi tupa.
Nani amekwambia?
Anyway, moving on.
Anyway, like it's just crazy how nowadays people, especially influencers or rather people in the limelight, get kids. One kid, 1 year down, co-parenting, wanalea hata paka pamoja.
Wametupa. Wame ni co-parenting.
Nataka kuingililia watu.
But the thing is, I feel like the thing is, kwanza especially influencers, hawananga hiyo mapenzi sasa ya kuamka asubuhi. Hii yenye tulikuwa tunaongelea hapo. Ndio maana sasa like hakunanga ile mapenzi ya ile mzuri mzuri.
Really? It's mostly for us to see.
For any small inconvenience, cheki we. We ishia bana.
Yeah.
And then see, we will co-parent. And I also feel like hiyo co-parenting thing, it's now become a trend.
A norm.
Ni kama it's a cool thing to do.
The cool thing to do. Yeah.
Nairobi kwanza sasa kila mtu ako na baby mama na baby daddy.
Hey, mi sina, but mi sina though.
Uko naye ni vile tu
Si inaleta
Sasa kwani
hujui.
content.
wewe ndo baby daddy wangu?
Ni vile tu hujui.
Niko na mi sina kids that I know of though.
Uko naye ni vile hujui. Ama basi that you know what?
Okay. Oh, all right, all right.
But unaweza pata una date mtu ako na watoto.
No, I asked that question immediately.
Men can lie. Wewe unajua wanaume wewe. Mtu ako na mtoto Bungoma, huyu ameficha wake miaka ngapi huyu?
6, miaka 6.
But acha nikwambie, hata mimi nikipata unaficha wako si nitatoa wangu basi. Draw.
Pia wewe uko na wako umeficha. Hey.
Draw, draw.
Pia wewe uko na wako umeficha what?
No, I'm just no. But honestly pia mimi nasemanga mtu ambaye una date baby daddy ama baby mama uko na nguvu.
Na you need strength.
'Cause
Si ndio maana ni mainfluencer juu always kuna kwanga na ka gossip, ka story kamekam, ka drama.
Ka story.
would you date a baby mama ama beggar?
Hell no, Z, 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 Z.
Umekataa na nguvu.
Tushaanza 1-0 Z.
Hey, Joel, will you date?
Haiwezekani Z.
Nijikute.
Hey, hamtaki spoiled goods.
Siwezi mimi.
Oh, unaweza date
Huyu
Ah,
mse.
ako naye.
Okay.
Baby daddy mgani?
Niseme.
No, sina by the me, mimi uliza first thing.
Na una starter form.
Unataka?
Hapana, no, mi uliza by the kids that you know of.
Haujiamini?
Ukiniambia no. Kids that you don't know of, no. Kids that might be pinned on you.
But unajua mwanaume huwezi jua kama uko na mtoi ama.
Kwa nini?
As in huwezi clearly tell.
Why?
Unaweza kuwa tu ulipanda mbegu somewhere na hujui.
Mazee.
Na hakukuambia.
Kwani huku unajua ukipanda mbegu?
Huko Kosovo tu ulienda.
Huko ulienda tu Sikuru, ukanini.
Personally, huwezi panda mbegu kwa shamba yangu na nisikwambie.
Kuna mademba ile waambia nangi, unajua hivyo?
Why? How are you gonna bring up that kid? Like, I didn't give that child to myself, no offense.
Mazee itabidi tu muhold Women's Guild, muongee kama dem.
Sasa mi nikue in peace na huyu mtoto anafanana na babake na babake ajui ako na mtoto.
Juu hata si hatuelewangi. Na sasa ndio nasema Women's Guild ndio inahitajika. Mkutane muongee.
Muamue kama mtakuwa mnaambiana ama hamuambiani.
Anyway, bottom line, baby mamas na baby daddies ni watu wa kuogopwa.
Juu sasa si tutadu.
Ogopa watu. Lakini anyway, but do you feel it sai ni ngumu, unajua sai ni ngumu kuavoid.
Walai.
Sai kupata tu dem ana mtoto sai unajua vitu ni ngumu.
Miaka zenu, semeni miaka zenu. Kwa miaka zenu.
Kwa hii age.
Si ma-Gen Z. Tuko
Utaenda wewe si ndio?
Mabega, unajua nikiingia campus ulikuwa unamaliza.
Wewe ni
Hayo ni poa juu. Mimi nilijaliwa baby genius. Hiyo ni fiti, hiyo ni fiti.
Uli skip classes.
Mingi sana, mingi, mingi.
Hey.
Sai kupata dem ama tu, hata ama mwanaume hana mtoi kando ni ngumu.
But they true. And you know what's crazy? Mi naonanga ama I tend to think ama when I see it on social media, girls with kids always tell. Like they look so good. They unaona vile watu wa kitambo or kuna tu watu wakipata watoto wanajiachilia fua.
Wamejieka. Nimekukimbi.
Mabega ni mjinga.
Mabega.
But by the way, that's true.
Kuna watu wana watoto hadi anakwambia, you know, I'm a mother of one, I'm a mother of two.
That's true. Kuna mwingine nilikatia recently. Tumevibe hadi tulienda out.
Aha.
Tulienda event fulani, sitasema juu kuna siwezi sema hiyo event.
Tell us.
Ukapata kona ngapi?
Na huwezi jua msichana mdogo. Msichana mdogo, light skin, pesa ya rangi ya pesa.
Sasa ulibaki hapo bado?
Oh.
Ni vizuri ungekuwa una buy wawaos.
Sasa ningekuwa nishatumiwa nini ya wao bro.
Ungekuwa una buy Acacia Kids.
Noma,
Cocomelon ungejua wako season gani
Hey.
Ati Cocomelon sasa ningekuwa
sahi? Cocomelon ungejua wako season gani?
Dr. Rachel, Miss Rachel.
Zote.
noma, noma.
Dating people with kids must be a sport.
Wanakaa vizuri na huwezi jua. But anyway, big shout out to all the single parents out there.
Yeah.
You guys are doing a good job. But mi naonanga tu single parent a date single parent mwingine.
Fagging it. Manze.
Wa balance.
Wa balance.
Ka uko 2, tafuta mse wa 2. Ka uko 1, tafuta mse wa 1.
Kauko nil. Anza nil.
Anza tu, anza game 0.
Tafuta anza nil.
But usiongee hivyo unaweza pata. Anyway.
Unajua labda si tuko nao na hatujui. Yo, that's the thing with men. Like you can nyi ndo mnaweza tell.
Na pia mi naweza kuwa na mtoto na sijui.
Haujui?
How?
Deadbeat mother.
Haje, kwani huu ni osmosis?
Naweza kuachia. Nowadays it's normal.
Si unajua ulibeba mimba.
But at least ulijua.
Yeah, but nikakuja nikakuachia.
But at least unajua.
But at least unajua. Mwanaume unaweza kuwa tu uko uliacha mtoto, ulienda gig Kisii. Na ukapeana mimba na hujui.
Wow.
Mabega unadhani ako na wangapi?
Ako huko anakula ndizi tu kila siku.
Anaambiwa babake aligongwa na reli.
Yeah. Na Kisii hakuna
Kwanza hizo uongo wazazi.
Hey, no, personally, what if you had a deadbeat baby mama, what would you tell your child?
reli.
Unaona hizi vitu mtu anaambianga mtoto.
Yeah?
Okay, I'll go fast.
Oh,
If I had a deadbeat baby daddy, mi ningeambia mtoto either babake alichizi. Anakulaga takataka Nairobi.
Wa, yeah.
Ama?
Wa.
Aligonga na train.
Okay, train huku Kenya. Wa, pia wa, alikuwa amezubaa.
Aligonga na SGR.
Alikuwa amezuba.
Alikuwa
Okay,
Alikuwa anajenga SGR, ikapita na yeye
amezubaa.
alikuwa anajenga SD, so ni mchinku.
akakufa. Huyu ni mtoto man. Ai, mi utakapo mtoto wangu hata grieve.
Mimi naweza mwambia kitu kama nini? Deadbeat baby mama. Ambia, mamako alidedi kitu kama hiyo.
Juni deadbeat.
Ama unamwambia Mabega unaweza mwambia nini?
Wewe, mimi nitamtafutia tu mama.
Ah. Ai, huyu ndo mamako.
Mwambie huyu ndio mamako.
Kutoka akue tu hapo mwanzo.
Huyu ndio madhara.
But I can imagine the dating scene for someone with a child. When will you know when to introduce your partner or potential partner to that child? Because you know kids are also sensitive. Atajua baba, to the child.
To the child ama to the partner? Oh yeah.
Unajua partner anaweza kuambia nikiget to know, anaweza kuambia, by the way, unajua mimi nakuanga na mtoi.
Niko na mtoto. Yeah.
What to do with that information, that's on you. But for a child, utameet wangapi yaki?
Ukiwaambianga huyu
Juu sasa kama talking stage in a month unaweza kuwa na 4 ama 5.
talking stage nne in a month.
Mtoto hata una baba watano.
We.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja. Hold up, hold up, hold up. Talking stage nne in a month.
No, like, no, for example.
Mimi nakujudge.
We, you are a great multitasker.
No, listen. For example, I work well under pressure.
Ai.
Tati walituambia ati talking stage inafaa kugo more than 3 months.
But yeah.
Tunaongea nini 3 months?
Hey, that's a 6 or 7.
Ati ona huyu.
I'm really evaluating you.
Alafu nikatae.
No, I feel like people can also pretend. Hear me out. If I want you, me, hata kama nakutaka. Unajua, siku hizi pia, naweza kutaka wewe na nataka kuchip.
Sawa, unanitaka. Ehe, tuendelee na story. Nime read between the lines.
Wow. But anyway, I want you. I might pretend. Listen, I might pretend that I may be the ideal type of person you're looking for in all aspects, religiously, emotionally, psychologically, what, what, what. But I cannot pretend for long. You know, that's the thing.
True.
Mtu anaweza pretend, by the way, naweza pretend 3 months.
But sasa,
Surely, attachment to pretending si ni watu wanaweza fanya kazi.
but unajua the thing is for ladies sawa, but unajua for men hii talking stage yote, every time you guys go out, yeye ndo anasort. Every every time.
Nani the man. So you want me to sort it?
No, I don't want you to sort. That's why sitaki iende for long.
Uh-huh. So you want to date me so that you don't sort the bill, ama?
Nijuange. No, ni sort bill nikijua wewe ni wangu. Imagine going out with someone for 6 months na kukatae.
Hey.
Hizo bill zote umesort. Auoni ni ufala?
See ufala, God forbid a man can invest.
Ni invest, we can invest on something that iko na returns.
Like,
You being my person. But now, see, at least you'd be my person.
what returns are there?
Kuna other now other benefits that come in.
Who has said you will not take other people out even if I'm your person?
Now imagine taking multiple people out for 6 months.
Is this why men don't want to always take women out when they're getting to know them?
We pia, we wase unakaanga na wao.
But kuna point, ni ukweli, most men nowadays are hiyo story hawataki.
Wako zile za maybe come, unajua mi si relate because me I have a person, but come to my house, or like wako, they really don't want to take you out, like take you out to like dinner or lunch, you get?
Okay.
Is that the reason?
Tunaangalia part of it, yes, zero budget. Because nikukupeleka dinner, a proper decent dinner ni pesa ngapi? Thao saba, thao nane. A proper decent dinner thao nane.
Yeah.
Hiyo ni date ya kwanza. Imagine for 6 months.
But me now, sasa see, that's where discernment.
Alafu ukuje uniambie I feel like we are not working.
Yeah, we are not working. We are not compatible.
Hatujapatana.
Bro, hiyo that's why unasikianga
Basi si hapo ndo discernment inakuja, because you know you can't take multiple.
discernment.
Listen, you
Discernment.
Hey.
yeah, you can't take multiple people out.
Hey.
So you invest in this one person, and if it doesn't work out, kwani hiyo saa 8 utapata ingine? Pesa utafuta na pesa ingine.
Hapana, pesa hiyo ni kurusharusha pesa. Personally, talking stage ikipita 2 months, I mean nachorea.
But 2 months, I don't even know you properly, really.
Ona, unataka kujua nini? 2 months ni nini hujajua?
A lot, like
Unadhani utajua?
your perspective can.
2 months ni nini hujajua? Kwani from the word go tunaenda deep, deep conversations. Unijue. Na nakwambia is there
Kwani mnaanza day one, mnaanza, "Tell me about your childhood"? Of course, no.
yeah. Na ikifika nakwambia is there anything else you want to know about me?
Mi ukaweza niambia hivyo day one. No, I feel like month one, we are just talking, like we are getting to know each other. Like, what's your favorite color?
On my budget.
What do you like? Hey, budget imeinsist. What's your favorite color? What do you like to do? What are your hobbies? Yada yada yada. Nakusoma.
For a whole month.
Yeah, month two.
Hope.
Now we start getting how's your day, nini nini, pole pole. Month three, I am slowly opening up. Childhood trauma, what, what, what. Yeah, pole pole.
Hey, naona
Wewe unapenda wase wana beat around the bush tu.
No, see, ati, no, but I do know your intentions from the start though.
but kama unajua intention zangu, mbona tunacheza cheza huku?
Na si tunaenda direct tu hapo hivyo.
Si uniambie oya, we ni mfupi sikutaki.
No, si ati nitakwambia we ni mfupi. By the time I am in a talking stage with you, I know you are potentially my partner. You are. I can't be in a talking stage with someone who's not physically my spec.
Oh, unajua wasichana wa Nairobi wewe.
Sasa aje?
Mi najua msichana best yangu anaitwa Jean, ata watch, but uzuri amjui.
Yeah.
Kuna huyu msee wamekuwa wakienda out na yeye. Every time wakienda out anakuja kunia, ashaniambia haezi kubali huyu mtu. But this guy has been taking him sijui dinner wapi, sijui coast.
Yeah, but maybe some, yeah, exactly. Sometimes it's about the benefits.
Which benefit?
Hey.
I maybe
Budget. Budget. Asha budget.
Budget! On whose budget?
Asha jibudget kwa mfuko yako.
mimi ukiamua kunipeleka cost on your budget, how is that my problem? See, you want to use your money.
All right. Sasa ndio maana hiyo point ya watu wanataki zero, wanataka zero budget.
Okay. We kuja tu.
But uzuri ni kuna watu wanataka
We come to home. Hao wenye wanataka, good for them.
unipikie.
Good.
Leo niko kwa keja kamu stoki hapa.
Kuja come tu nitakupikia. Kwanza kwa keja unajua tutabond sana.
Hata ngoma ndakuandikia.
Ngoma nikuandikie, nipike.
Mayai nayo tuziflip.
But kwenda kwa nyumba, we ungekuwa mwana if tables were turned and then I tell you you're getting to know me, then I tell you, by the come to my house, unifixie hata shower.
I'm coming.
By the mimi mnakuanga jate I'm coming.
Mwanaume mwambie kuja kwako, atakaa mbio.
Mi by then nikikuja kwako naweza chukua ile kitu ya ndani ya microwave. I'll teach you about theft. Why are you letting me, a stranger?
Wow.
No, you can take me out to dinner. Why are you telling me to come to your house? I will take something very kitu ya tokens. Upate adabu. Why are you calling me to your house? Why?
Unabeba sahani ya microwave.
Utawamfudaje? Learn about strangers.
Nikiwahi sikia na Lotosha anataka kuja, sitaki.
No, see you, you're my friend.
Never
Hey!
You're my friend.
ever. Hey.
Kama wewe before tujuane unaiba sahani, na tukijuana
Ama no, siibi
Bana.
utabeba hadi kitanda.
sahani. Si usikie, siibi sahani, but mbona unaniambia nikuja kwako na mimi ni stranger? Unajua hata kama mimi ni jini, naweza kuwa na turn into a snake at night.
Na Lotosha kwanza naangalia vile vitu essential zenye zitakupea stress.
Okay.
Bro, toke.
Yeah.
Unapata shule zako zimeenda zote. Na insole.
Anyway, that's on a light note.
Watu zuri, noma, noma. Anyway, msiinvite na Lotosha kwenu.
I don't steal things.
Mshaambiwa.
I'm just saying.
Mpelekeni tu out.
Yeah. Mbona unaniita kwako?
Ama kama unamuinvite kwako, komboa BNB.
Guys, mshaisikia hizo story by the way?
Akuja imbe.
Mtu unafikiria ulienda kwa mtu asubuhi anaoga, anaenda job.
Sorry za.
Mtu landlord ama nikiatika anakuja anakuambia, "Madam, ya kuosha."
Masaa. But wanaume hiyo BNB by the way imesaidia wanaume sana hii town.
Really?
Kuna wale madem haujui unamshuku anaweza kuwa mwizi. Lakini pia unataka akuje, unampeleka BNB.
Mi naonanga sometimes men treat you according to how they value you. Not even sometimes, all the time.
But yet, not men, everyone treats you according to how they value you.
We're talking about men right now.
Okay, besides,
You deciding to take me to a B&B feels like you don't think I am worth being taken to a restaurant for dinner.
Tunaweza enda BNB na jioni tuende dinner.
Mbona tumeanza na B&B?
Ona huyu.
Preparation. Tunaogopa kwanza hiyo kutuibia. Sahani ya microwave ndapata wapi?
Sikuibi. Okay, basi wacha ni rephrase my question.
Ama if you're traveling to town.
If you're getting to know someone, how long should it take for you to invite them to your house?
How long? See the date ka ya tatu hivi.
Oh, date, yeah, okay. Makes sense, makes
The
Yeah, ama ya
sense.
second month.
pili. Ama second month hivi.
Makes sense. And wacha niwaulize. We listen, we don't judge.
But you don't judge. Okay, we judge.
Okay. If I was in a potential talking stage with someone and I want this person to invite me to their house and they are not inviting me, why is that? Tutoe factor ya hiyo ilikuwa joke.
Hebu ngoja, wewe unawa invite kwa nyumba yako.
Zii.
Oh, una
No, ni mtu anataka mtu amuinvite kwake.
Like
Oh.
But huyu jamaa amuinvite.
tumeongea sana, tumeenda out sana, niite kwako.
Hey, man, sumuulize kwanza kaka ako na kwake.
So
Ako na kwake, hiyo najua ako na kwake.
Labda huko ndianga tu hivyo,
labda anaishi na bro yake wa Kisumu.
Hapana, haishi na bro wake, mi ndo nawaambia.
eh.
Ama anaishi zile ploti. Hawezi invite msichana.
Hapana, mi nawaambia.
Bana.
Mi nawaambia, najua.
Bado amelock in.
Amelock na amejifungia. Anyway, mi nawaambia haishi na mtu, ako na nyumba mzuri, hiyo najua.
Mzuri.
Lakini mi hajaniita kwa hiyo nyumba, why?
Wewe unataka tu kuenda kwa nyumba yake.
Si labda
Exactly, yeah, we've gone for so many dates. Kijana, niite kwako.
Wewe si unataka dates.
Nimeenda dates, tumeenda dates, tumetalk, tuko sawa, tumekuwa deep. I know your mother sijui beat you as a child. I know all that. Can you now call me to your house?
Si labda Ni wale wazuri wenye ulikuwa unaongea.
Eh.
Unajua hii ndio shida.
Ah, wewe.
Wasichana ndo sijaelewa wasichana.
Saa imefika kijana, saa imefika.
Sijaelewa wasichana. Wasichana watasema wanataka hivi,
Sawa
Ehe.
lakini wanataka hivi.
tumefanya hiyo yote. Sawa tumefanya yote, niite kwako basi.
Ni nani? Nipe namba yake nitamwambia.
Ai, kila saa date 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 kijana, niite kwako. Ni nini? Ah.
Angalia kamera umwambie.
Hebu mwambie, mwongeleshe.
Hey, muda umewadia bana.
Mutiso. Oh, sorry, si huyu. Masani ya kukuita kwako.
Ai, mambo ni mengi. Fikiri hapa dina saa ngapi?
Would you ask someone like would you ask that question? Niite kwako.
No, I feel like that's begging. No, I wouldn't.
Okay, would you ask someone out?
Out, out, like nikukatie.
Like, can we go for dinner?
Ai, wewe wacha, wewe wacha.
Hawezi?
Mimi sasa nikwambie, can we go out for dinner?
Yeah.
Hata kama amekugonga dina kaa 10 hivi, unasema ya 11th acheki bra.
Oh, wait. Ni mi nampeleka. It's my treat.
Yes.
Yes, I would. But not the first one.
Okay, the seventh uko 10.
Hata huko ni mbali by the way. Kama unajua mi naye nikikupenda akili nazimanga.
Hiyo ni ukweli.
Okay.
Akili DND flight mode. Hey, na hey, natenga kama serikali.
Hapo hapo.
Hey, hey.
Umesema story ya serikali.
Mi hata sitakangi.
Sema story ya serikali nikakumbuka huyu madam gari ya gava ilikuwa inajaribu kupita.
Eh.
Akasimama kidete, akasema hapa nao sisongi. Big shout out to that lady.
Yeah. By the way, where she is, apewe
Mbaya sana.
Apewe nini?
kwa bili yangu soda.
Okay.
Oh.
Hey, kwani watu wanapeana nini?
Clarify thing. Sijui mimba.
Oh.
Vitu mingi ni za kupewa.
But big shout out.
Hey, mi labda nipewe tu maji.
Gari za gava zinakuwa na haraka ya kwenda wapi?
Hata si haraka.
Kutoroka.
Zinatoroka nini?
Natorokanga nini though?
Sikuwatoroka.
Inatoroka na sisi ndo electrolytes. Electro.
Mimi I think my problem with this government cars. By the way, hizi mics zimenibaki tu nikiongea peke yangu.
Nimesema vizuri but
Hey, electrolytes. Hey.
electricity.
Ehe.
My problem with this government cars zinakuanga sawa ni ma TX maprado. Zikipita zinakuanga zimewasha hizo wiu wiu wiu, lakini madirisha zimeangushwa, okay, zikuangushwa, kuteremshwa, nyuma ni wanaume kama watano. Well, si inafaa kuwa na luxury. Si mnafaa kukaa wawili ama watatu. Mbona mmefinyana hapo kama mbuzi?
Ah, sasa unajua shida yase kwanza wako kwa gava wengine ni washake. Kusema tu ukweli ni washamba mbaya sana.
Ni washamba.
Juu hawezi niambia, hey, you have all the money. Yes, umeiba do, lakini gari inagonga kwa akili ni Prado.
Yeah.
Kila saa.
Okay, unataka ununue gari gani?
This interview is over.
Hata range msee, kuna options.
We wewe ni fala.
Kuna range.
Hey.
By the true.
Hey, kuna options mingi mazee.
Okay. Si wanasemanga V8 na TX ni uniform ya Kenyan government and
By the you can take a
Hey, mazee, kuna gari zingine ziko na V8.
officials.
cow to the river, but you can't river the cow.
Ehe, you can't force it to drink.
Exact.
Amesema river the cow.
Ndio hiyo.
Wewe si umeelewa wewe.
Unaongelea nini? No, unaongelea nini?
Si umeelewa.
Ati river the cow.
Unapeleka huko kwa maji lakini huwezi pea maji ng'ombe. Cha muhimu. No, but it's like for real. Kuna watu tu pesa iwaushangi.
Hakuna village mentality iko bado.
Mnasema Sudika, oh sorry.
Man, kwanza huyo. Woo-wee.
Na Millicent.
Hayo.
Millicent, oh, oh madama, gari kila wiki.
Hey. Hey. Alafu natuambia it's God.
Ni God manze.
Kwani huyu Mungu wako?
Si wewe hujui Mungu wewe.
Hey.
Nakwambia usikize gospel usikii.
Saa ingine mna ai. Na mi hata sometimes I think Mungu anaweza kuwa amekaa tu alafu ametulia tu, maybe anatake a walk in the garden, nasikia mtu amesema ni God. Shanga nimeingiaje kwa hii story?
Hii shaka.
Aje. Aje.
Ngori sana, ngori sana.
But madam, I feel like tuna need, especially as we get towards 2027, tuna need audacity ka huyo madam. Tuanze ku stand up for these guys. Huyu madam alisema hapa upiti, cause umenipata hapa, we relax. Kwanza and I saw Kenyans walikuwa wanaambia huyu singine hizi, wewe pia leta gari yako wewe. Wewe ndio uko kwa side poa.
But then it's very disrespectful. I don't know if there's this time, this certain politician, this one that's always, that can't leave this man. What's her name?
Sir Karen Nyamu.
Oh, yeah.
Yeah. Karen Nyamu.
Wako obsessed.
Hey, mi naambia Karen can, Samidoh can go anywhere in this world.
Hiyo ni sana.
Karen will find him. Anyway, back to the story.
Samidoh kitu alipea Karen Nyamu hata hatuonyeshe pia.
Mi nataka kupea, mi nataka kutafuta mtu, hapana, nitafute mtu nimpe hiyo yenye Karen Nyamu alipewa na Samidoh.
Unataka kupewa? Hey. But lakini how is Karen Nyamu a senator?
Habanduki.
We also ask yourselves.
You know that's
As in, tulifika hapo wapi?
hata tumeenda mbali, Mr. Dimples.
How is he a governor?
Hey.
Hey!
Nimeona juzi Nairobi imekwa pumps inaenda kukaa Jumeirah.
Umekasirika.
I no, it
Umekasirika.
Mbaya sana.
takes me back to 2022.
Hey.
People literally voted for someone because of dimples. Shimo kwa uso.
But
Man.
That's actually a disability.
nyinyi ndo mlivote.
Kwanza magial wa Nairobi, si uongo.
Umesema dimples ni disability.
No, it's actually a deflect.
Ona yule ako na dimples pale.
No, yake ni very cute. She's very cute. But umse ako very incompetent.
Mbaya sana, mbaya sana.
What ni apart from very ni dustbins ngapi umeona Nairobi?
Very. Dustbin. Kidogo sana.
Exactly.
Yeah.
Mtu anatembea na trash yake, unatembea unatembea hata unafika hata Kisii nayo.
Kisii na kuna dustbin.
I think so.
Ile maganda ziko huko.
Hey, but Kisii is a clean town though.
It is,
Ukiona on TikTok it's really clean.
Ni iko fiti.
Lakini TikTok inatudanganyanga pia sana.
AI.
TikTok.
Mi sipendi vile siku hizi kuna I love, I love, I love, surely.
By the way, zimekuwa mingi.
I love, nani ana love Kisii?
Zimekuwa mingi. Mi hata niliona kwetu home.
Mazee.
Nani ana love Kisii?
Mazee msichoke.
Nimeenda ushago tunapata I love Masinga. Nani ana love Masinga?
Ai.
Tulieni msichoke.
No, tuongee ukweli.
Wasema huko anapenda kwao.
Hapana, zimekuwa too much.
Unajua, cheki, unajua shida ni
Mi naona petition I love Rongai. Nataka I love Rongai kuje.
Uzuri itakuwa itaonekana one day alafu ifunikwe na vumbi.
Mnaongeanga mbaya.
Wow.
Hey. Baadaye pia hiyo vumbi unajua ikwangi pia kwa vicinity. Juzi nimeona mtu TikTok amesema kudate mtu anaishi Rongai utaona dust.
Si ni ukweli?
Walai.
Personally, there are just places I wouldn't date someone
Like one.
Kwani iko na shida gani?
who comes from their Langata.
Langata, why? Hawana maji, hawaogi. Okay, two.
Wamekauka.
Mi sijasema hivyo but
Two. Two.
Ngong Road.
Ngong Road, mbona?
Form ni gani?
Kuna klabu mingi hapo.
Sana kaa kwa nyumba
Okay.
Na billboard za pombe mingi sana.
kijana.
Bro, for that different.
Thika Road.
Guinness.
Thika Road, I am with you on that.
Ay, Thika Road. Thika Road hapana.
Thika Road hapana.
Wewe ukiniambia you know I live in Thika.
Ngori.
Ogopa. Hata tu date watu wa Thika Road pia wewe.
Ogopa. Huko things are very thika.
Siwezi.
Thika Road.
Kitengela.
Ai, Kitengela kwani
Kitengela mbona?
Ay, ah ah.
Chana Wakamba wewe ni nini?
Ona sasa vile mnajitetea.
Ni nini wachana
Na Wamasai ama
Hey,
Wakamba na Wamasai?
anaruka ball.
means
But bega places you wouldn't date someone from.
First of all tuanze na Eastlando. What? Eastlando.
Mbona?
Nimeishi Eastlando na wajua.
Walai.
Na wajua.
Mdema anakwambia nitakupiga.
Kutakuwa na maboi wawili kwa hiyo nyumba.
Nitakupiga.
Hawako feminine.
Tunasondekana
Si feminine girls.
na masilva. Mbona uvae silver?
Madema ana
Ni mimi ndio nitavaa silver ama ni wewe ndio utavaa masilver?
Bede jana
msichana amevaa silver. Hakuna.
Ka kuliko mse wa nduthi.
nimeona hey, but jana nimeona mwanaume ako na hizo meno za silver. They're looking attractive though.
Mwanaume ni sawa, msichana.
Mwanaume sawa, msichana mazee.
Mbona uko na meno ya silver?
But vile unasema huwezi date dem wa Eastlando, do you feel like it's okay for dem wa Uptown kudate chali wa Eastlando?
Hey, wanawapenda vibaya sana.
Si ndio?
Ai, mademo uptown wanapenda wa vijana wa Eastlando. Juu vijana wa Eastlando ni gondi.
Gondi. Ah.
Lakini wasichana wanaume wa uptown ni wale wa yo, yo.
Wa Eastlando. Soft boys. Kwanza juzi kuna mtu wa, oh, nimesahau ya mwisho, Kilimani men.
Sijui yo. Kilimani mbona?
Okay.
Eyo kizungu man, just leave me alone.
Yo.
Ongea vizuri, brav, mandem.
Brav, mandem.
Mandem is what? Shut up, uncle, please. Next.
Ati mandem.
We are tired.
Mandem. Ati, now you know Moti. What is Moti?
Ati boti.
You know, juzi I was, as I see juzi, yesterday I was with my Moti, and then the Mandem came, and then the brav, you know, you chuck.
Let's check.
Let's chuck 10K.
Damn.
10 guizis.
Hey, noma, noma, crazy. So vijana wa Kilimani.
Uh-uh.
Noma, we mabega, mademo.
Mi nimesema mademo wa Eastlando first of all.
Eastlando.
Wengine ni wa, I think, si kwa ubaya mazee. Nikifikiria ni wapi?
Ati ziko ubaya.
Hiyo iko na ubaya yote.
Hii iko na ubaya yote.
Tulieni msee, ni
We,
Sorry.
nini?
Story ni yako.
usiogope.
Story ni yangu.
Eh.
I think
Kawangware.
hapana. Kangwere.
Kawangware haiko side za Eastlando. Like it's not the same.
Tutoke kwa hii podcast.
Wait, Eastlando ni? Is it side za
Eastlands. Kawangware iko karibu na West kuliko Eastlando.
Oh.
Kawangware iko hapa, somewhere hapa. Eastlando ni.
No, I know Kawangware is here, border ya Lavington na I thought Eastlands or Eastlando is generally like a term for Mathare.
Eastlando iko side ya East ya
Not Mathare, Kibera.
zi.
Like I
Hey.
Eastlando ni Eastlands.
We
Eastlando
The east side
listen.
ni east side of Nairobi.
of Nairobi.
Like the east, north, west.
Eh.
Say it with me.
North, west, south, west, SST,
North, south,
We.
east, west.
east, west.
Eh.
Mhm.
Oh, no, I generally thought Eastlando.
Wait, you actually thought Kawangware iko Eastlando?
No, I thought vile tu nimesema Eastlando is like a general term for Kawangware, Eastlands, these places, like you get.
For
But si basi inamaanisha West ingekuwa Karen. Posh places.
No, I know West is Westlands, but hiyo tu Eastlando, I always thought ni like mmenielewa to move
Nakupata.
Yeah, okay.
on.
Umegrow up wapi?
Westlands.
West.
West.
Westlando.
No, but for real me nilikuwa nadhani ni vizuri mmention. Labda ndo maana.
What?
Azi. Ukiangalia dynamics ya Eastlando, wase wanaishi Eastlando ni wase wali born and raised in Nairobi.
Yeah, wengi.
But juzi I was in Kawangware accidentally, not accidentally. It's not such a bad place.
Juu wase wa Ocha ndio wamejaa Kawangware.
Hiyo nao ni ukweli.
Kwani uongo?
Hiyo nao ni ndio maana wewe na Muteti mko huko.
Tuko Riruta msee, tuko Riruta,
Riruta.
Hapana.
form, tuko Riruta.
Riruta. No, unajua vile watu explain Kawangware wanafanya keki place mbaya and it's not.
Eastlando kwanza.
Si mbaya.
Kawangware ni Waluya tu wamejaa huko, watu wa Western.
Mi jana.
Wako wengi.
Hivi kila neighbor ni Mluya.
Basi za kwenda huko direct ziko huko.
Kuna hadi gari za Busia hapo. Hapo Kawangware.
Eldoret Express
Hey.
Eldoret hapo ziko.
zote.
Juu wote wako huko.
Ah, si lazima uende tao.
Unajua wakitoka huko ushago wanakujanga tu wanaingia hapo.
Na mzee anaona, anasema ameona Nairobi.
Hey.
Yeah.
Ni kama pipeline na Wakamba.
Real, by the pipeline imejaa Wakamba.
Hivi. Hivi.
Ngamione zinapakingi huko.
Ati ngamione.
Kuna kana gari zinaitwa Ngamione
Ni za wapi hizo?
Za kwenda wapi?
na Kathonzweni.
Ai.
Ai, wewe umetubeba wana.
Huyu jamani wa Kathonzweni nini?
Kulikuwa na gari zinaitwa Ngamione, si ndio? Before
Oh.
Ngamione.
kukuwe na lami kutoka wote hadi Kathonzweni. Na nini?
Hey,
Okay, sawa,
Na network.
sorry, sorry.
sawa.
Hey, Wakamba, sorry.
Ngamione.
Ngamione ulikuwa tu unaenda huko rough road, rough road, mnaambiwa hizo ni matoto hizi mnakanyaga. Ni uongo ama kweli?
Kweli.
Tunajua.
Ati ngamione.
But yeah.
Si tuko na moja sahi. Kuna moja sahi inaitwa Skyline. Oh, usicheze na Skyline.
Ni za blue?
Ya wapi?
Sijui za blue. Za kwenda ucha kwetu sasa. Hiyo ukipanda unashukia.
Oh. No, but nimeona hizo Skyline tao.
Ndio hizo Skyline. Kuna mwingine ilikuwa inaitwa, unaona before hata huyu msanii anaitwa Ndekea Muthanga akuje.
Kakojoe.
Eh.
Kulikuwa sasa na nyingine ilikuwa inaitwa hivyo. Ya Musoil. Haujui msanii Ndekea Muthanga?
Ai.
Ona huyo. Ndeke? Unajua Ndeke?
Mm-mm.
Ah, bazenga.
Exactly.
Siwezi kuamini.
Si hata mnione siku hizi, hata mnione mimi ni mtu wa Nairobi bana.
Kuamini. Hapana. Wewe Ndeke hata ni relative yako.
Hey. Andeke ameimba wimbo gani?
Okay, ni za Kikamba.
Ni yule ameimba These Are My Things.
Hapana, uko nje.
Jameni.
Oh, sorry, I thought
Wewe ni Ken wa Maria.
Ndeke huyu ni Ken, mwenye ameimba These Are My Things ni Ken Maria.
Oh. Oh.
Fundamentals.
Umesema hata Ken Maria nikakumbuka we had a conversation of how native events, native language events nowadays are doing very well.
Yeah.
And Ngemi happened last week. Ngemi was such a success, man.
Yeah.
Mbaya sana, watu wamejaa hapo.
But it's always been a success though.
Yeah.
Hey.
Now, but now considering it was out of town, but it was such a massive success.
Now, do you know what Wakenya by those who I believe? What walikuwa sema, oh, it's expensive, I can't go to Naivasha. And it was packed. Tickets were sold out.
Hivi sold out.
Hadi watu wanashuka na mahelikopta.
But Wakikuyu nayo wako na the bag.
Yeah, bro.
Boka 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 boka.
Na but hata our show Fatina Mati Pro Box.
Yeah, walikuwa wanashuka helicopter wanapikiwa na Probox.
Ah, mambo yenu hiyo, mambo yenu.
No kugeria amani.
Haki ya nani?
But if anyone is nining into events, hiyo native nini it's inakula sahi.
Try nini. And I feel like the big ones are Kikuyu and Kamba. I don't know.
Yeah. Na Jaluo pia.
Yeah.
Wajaluo nimeona Costa ako na event. Okay, alikuwa na Fisherman Experience but ako na ingine inakam.
Yeah, I think ni the one ticket ni 1500 ama.
Nimeicheki. Tao tano.
Oh.
5 ngwinjis.
Five ngwinjis.
Ai, vile
Five ngwinjis.
Hey.
inafaa.
Five ngwinjis.
Nyi mnaweza lipa 20,000 Sauti Sol VIP.
Mi naweza.
Siwezi lipa.
What?
Personally,
20K VIP siwezi lipa.
oh, shinda ame break up. Hiyo VIP labda nikwe hapo stage bia na niimbia akilook direct in my eyes.
Mtu wangu, huyo ni mtu wa mtu.
Hapo unaota.
Bana.
Bia ni kwanza ako na mtu.
Hey.
20. No, like 20.
20 na 20 siwezi toa.
So imagine kama unalipa we na mtu wako and 40. Okay, maybe discount 35.
Hapo.
35K.
Niliona kwanza anakuanga na
Nani mtu mko?
Inakuanga siku moja ama VIP ni siku mbili?
Yeah, siku moja. Kuna hiyo VIP ni siku moja.
just one day.
Na huyo ni mtu bado mko talking stage.
Na hiyo bado umekata.
Usisahau.
Wewe umekata 8,000 na 35.
Siwezi toa.
But do you know what's crazy? Recently I saw on X there's a girl that alikuwa ametumiwa 60K. I think she said alitumiwa just for being pretty. And I was like, hey man,
Walai.
For being pretty.
for being pretty.
Hiyo ni fiti.
Alitumiwa na nani, na mtu wake ama just a random person?
Mtu, no, someone she was talking to.
Akamtumia 60 winges for being pretty.
60.
Man, ndaanza kujianika pia mimi.
Nikasema nye men have
Ati?
Ndaanza kujianika anika huku nje. What? Wasa uniambia nimeiva.
Huyo atakubaia chakula.
Ah, ni sawa tu, haina shida, at least ni kitu kuliko
At least kitu.
Hey.
nothing.
But sending 60K, alafu hapo ndo mtu anakomentiki hapo comments. Na utapata huyu watoto wake wako ushago na safa.
But then
Watoto si ni wake.
Ay, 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 ay.
true.
Ah, watoto si ni wake, mbona mnakasirika?
But then ni wake wacha wasafa.
Watoto ni wake. Ati yo hajalipia watoto school fees. Mnadhani hajui? Oh, mnadhani hajui hajalipa fees?
Unajua juzi nilikuwa nasikiza mtu kwa redio, kuna mama alikuja kulia kwa redio. I don't know, I can't remember the station, but she was saying
Radio Jambo.
by the way ndo wanakuanga na
Sana sana.
Sana sana. Na simu zote zinapigangwa either Busia ama Kawangware.
mashida. Huyu hata actually alikuwa ametoka Busia. And she's saying how ati the man tangu last year July amemtumia only 2,100 for support.
Hiyo ni pesa mingi wa. 2000 yote. 2000 yote.
Kwani mtoto anakula nini?
2000 umesema kuna hadi kitu ya juu.
2100. Hakuna, nyi mnafikiria diapers
Mtoto wa Busia anajifunga diapers.
Inaenda.
recently nimeona kwa supermarket diapers ni 1400 a pack.
Watoto ushago hawajifungangi diapers.
What do they do?
Wanafunganga napkins ama wanapuputu huko kwa compound.
Okay, still the economy right now, packet ya sugar ni 500, 2100 in how many? That's like 9 months.
Sukari unakunywa na nini?
Sukari ocha.
Sukari hata utaita.
You know, this is why I advocate for women leaving kids.
Sukari itakuwa.
Personally, I would leave that child with you. Na nikutumia hata 2100 men sana. 700 na nikwambia utanitumia for my money.
Mtu wangu ule mtoi akitoka kwa nyumba yangu atakuwa John Travolta.
Ai, watu wamenormalize kutesa watoto.
Hardcore.
Mi naonanga kama unajua kuna mahali unaenda kupanda mbegu ama umepanda, just be financially up for it.
Si ndio? On that I agree with you. On that I agree with you. Usipate mtoto bila pesa. Hiyo ni kutesa watoto.
Watu wanasema ati oh, sahani yake, sahani itakuwa na nini?
Sahani wapi?
Maji. Sahani gani? Mtoto hata hana sahani, anakula kwa mkono.
Sahani gani? With the current economy by the way, and I feel like ndio maana pia watu wengi hawaoi. Sasa unaweza afford kuoa.
Kwanza kitambo unajua watu walikuwa wanaolewa ati mwanamke alikuwa anaolewa jua like anaolewa ndo akuwe na mahali pa kulala, kukula.
Ana pesa, amesota.
Abustiwe.
Siku hizi I really
Ati kitambo si bado ni the same na Lotwesa. Bado ina happen. Sasa wanaume wakikosa kazi wanafanya masters.
maybe in ushago.
Na mademu wakikosa kazi wanaolewa. Iko hivyo. Ukisikia mtu anakwambia anafanya masters ni kazi hauna wewe, tunakujua.
Na wale mademu wanafanya masters na wajolewa.
Pia wao ni kazi walikosa.
Wanatafuta kitu ya kuwa hold.
Wanatafuta kitu ya kuonini.
Masters ikikataa, we go back.
Anaolewa.
Lakini ndoa ni ngumu.
Ndoa siwezi jaribu.
Kwani mshaijaribu nyinyi?
Nisijaribu ndoa.
Mnaongea from experience nini?
Tujajaribu but kwani si unaonanga tu kuna vitu tu inakaa ngumu man.
Ndoa inakaa tu ngumu.
Kama
Ai.
Ati kama ona huyu.
Vitu nyingi
niona sawa, mmeniona kama
For example, mimi nitakwambia moja, kuamka mtu akiprepare ati umprepare na
nitakwambia.
Ah, we acha hiyo kitu
yeye.
Awe no bana.
Wa!
imekuuma.
Hiyo si ndoa.
Hiyo ni kitu tu ngumu.
Acha nikwambie my problem, or rather what I think is complex about marriage. You choose this person forever and ever. Like, especially if you have gone to church, you have told God, I am choosing this person.
Yeah.
Umeweka vow.
Mtu hata amke na macho moja mabega, hata avunjike miguu ni yeye umechagua. Alafu imagine you've come from work, you're tired, you just want time alone. Mtu analala ana breathe like a generator next to you.
Si unamgeuza geuza.
Ona msichana.
Kwani ni chapati na mgeuza geuza?
Ni yani amke asubuhi juu unaenda job asubuhi mapema, lakini huwezi mugeuza
Ati lakini akingorota, juu anangorota.
Ai, mi kwanza, mi ndo maana nasemanga before you marry someone just know some things.
Stay with them. Stay with them for a while.
Imagine mtu labda ana sleepwalk.
Wachana na Wakisii.
Okay.
Wakisi wacha. Mi unaona mi sijaongea kwa hiyo.
But Wakisii si wana sleepwalking.
By the way, na manifest uoe Mkisii.
Siwezi, kwani sina macho?
Mi naona tufungie tu hapa.
But unajua nishai date Mkisii.
Walai.
Wakisii ni watu wapoa.
Na ni warembo though.
Mimi nawachomeanga tu. Unajua love language yangu ni kuchomeana.
Tunaweza pata amesettle na kamkisii sahii hata anamkanga.
Anamkanga anamprepare.
Nyaboka.
Me, I don't even trust men and what they say.
Nyaboka.
Ah, wacha nikupikie matoke ndio unapenda.
Yeah, hata si niliingia na packed lunch, amkuona?
Ala.
Hey. But mimi hata mi naweza taka kudate mtu.
Matoke bro.
Kwanza hawa machef wanapikanga on TikTok.
Wasikudanganye.
Eh.
Ombachi naye atakugeuza.
Not even Ombachi. Like generally just a man that can cook.
Ombachi ameenda wapi?
Anatupa watu wake kwa swimming pool bado.
But I haven't seen Ombachi in a while, by the way.
Na wanavunja TV.
I haven't seen Ombachi in a while. Na nilikuwa namuona akibishana huko na Cairo.
Nilimcheki kwa billboard ya nini?
Yeah?
Ya sijui mahindi gani hiyo.
Of course ni ya mahindi.
Cairo bado ako ndani ama ametoka?
Cairo aliachiliwa. Cairo hata ashafungua Kai and Cairo in
Kai and Cairo.
Again.
again. But sahii haongei sana.
Hey.
Sahii ana haongei sana. But amefungua Parklands tena. But I wish Cairo all the best. Nilisemanga even sijui ni episode gani. I respect Cairo business wise.
Yeah, I can remember.
Yes. Si mbaya. Ni
Umefanya business na yeye.
well, tuseme hivyo. But ni msee mpoa.
Okay.
Ni msee mpoa.
Yeah.
Ni msee mpoa general.
But I generally feel like when it comes to topics where people maybe were loud on social media and then they face setbacks, then they come ama kama hiyo ya Cairo, people are like, isi setback, wa uliiba, sema uliiba na uliiba. Do you feel like it's right for people to do things that they do sometimes and then come say things like the devil was testing me or like God was testing me?
Mambo ya devil mimi hiyo nakwanga na shida nayo.
Sana.
Accountability is very important
True.
Yeah.
in business and even in life.
Yeah. But sometimes pia the devil tests.
Ni poa tu kusema. Ai.
Mi nasemanga life is very spiritual.
Ulipewa pesa ya gari ukakula. Devil anaingia wapi hapo?
Ananias and Sapphira in the Bible.
Walifanya nini?
Si walikula ona sasa uchu.
Well,
No,
Walikula pesa ya kanisa.
but hapo shetani aliingia
pesa kani.
Si shetani, man is the root of all evil.
wapi?
The devil comes to steal, kill and destroy.
Uko sure money is the root to lack of money is the root to all
Hey, umechanganya vitu mingi hapo ai.
Ai.
evil.
Wewe unachanganya uni confuse ati pa pa
Ah ah.
Hapana, mi zi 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 zi.
pa. Hey, money is the root of all evil.
But Biblia si husema hivyo
Sidhani.
Hapana.
ama?
Mtu wangu, inasema hivyo lakini ukiangalia kwa ground, lack of money is the root to all evil.
But also money can be the root of evil. Hear me out.
Ai.
Mi ukiwa na pesa, sikiza, sikizeni.
Kusai kwa ground sahi, sahi.
Sawa.
Ai, sahi lack of money.
But pia ukiwa na pesa, acha niwaambie. Ukiwa na wewe, acha for example.
Ah ah, sahi na hii economy kwanza.
Sawa, for example umepata a way of getting 150K a day. Na hii way is not a way that pleases the Lord.
Kama gani?
Kama gani?
Nipe example.
Niambie.
Unajua circumstantial.
Kuuza kitu kama
Yeah.
Kuorganize kidogo tu hivi.
child trafficking ama child trafficking, selling body
Kuuza nini? Hapo umekuwa serious.
Hapo hapo,
organs, you get.
Uko serious hapo.
Hiyo ni kutesa nature na binadamu.
Basi tuende tu hata money laundering, affiliate marketing.
Ehe. Ehe.
Okay.
Kwanza affiliate marketing. Ehe.
Aya, ukiwa na hiyo 150, you can make 150K a day. Unataka kuniambia na maybe the next day unaweza make 500K a day. Will you not do anything for you to get this 500K a day?
Aya.
See, already I'm making the money.
Yeah.
Evil or no evil, I think that's where the Bible comes with money is the root of all evil.
Imeumiza nani?
Hata unaona vile unasema not having money is the root. Cha muhimu ni money. The statement money is there. Having, not having, money is constant. So it's the root of all evil.
But lack of money is the correct word.
Lako.
Cause ukikuwa na pesa, sasa nikupee kila wiki mita, mita, mita.
Kwanza sahi.
Hivyo unatoana nayo wapi?
Hey, naweza toana nayo mbali.
Lakini ukiwa umesota hivyo hivi na kutafuta wa baba.
Mtu wangu, ushaanza kufikiria kutumia drugs evil. Ushaanza kufikiria sijui kupigana ngeta evil.
Pia watu wako na pesa wanatumia drugs, ujisikie kama mandrax.
Ah, hiyo ni sawa, hiyo ni pesa yao.
Ati man price.
Uzuri hiyo ni pesa yao.
Kwanza hiyo tulikuwa tunasoma high school.
Primary. Lakini do you know what's crazy?
Sijaipatana nayo.
Tukiwa primary tulikuwa tunasoma drug and their effects, drug substances and their effects.
Hiyo iko wapi?
So tulikuwa tunasema vitu kama staggering. Tunaona oh my God, people stagger.
People stagger
Tunaona ati difficulty
Wow.
in breathing.
in slow speech. Oh my God, haongei.
Eh, my God.
Ati sijui fatigued. Oh my God.
Oh, fatigue.
Sai ni we, hey!
Hiyo ndio watu wanapenda.
Sai kwa class, slow speech, drug calls.
Hiyo ndio. Waje.
Drug calls ndo hizo.
Ah, hala, hala.
Ati, yeah.
Kuja uchukue.
Ati sweating.
Hey, kulikuwa na sweating.
Palpitations.
What?
Nilikuwa nimezishika hivi. Dizziness. Sleep.
Sasa ukienda home mtu wa Uber fungua
So you are living the symptoms.
Alafu tunasema, alafu kulikuwa na ile statement ya increased consumption ama severe effects may lead to
mdirisha.
Death.
Death.
death. Mnasikia alcohol poison, mnasema kai Mtu alikunywa Sasa hiyo unajudge yule uncle yako analewa, unaambia mabeshte wako break time, unajua mimi nakuanga na uncle, anakunywa, aki anakuanga na
People get poisoned.
Sasa wewe ndio huyo anko.
difficulty breathing.
Niliona bibi nasema ati I am slowly turning to that bald unmarried uncle.
Manze, ule anauliza, uncle kwani una auntie?
Uncle una ati, uncle oi.
Auntie una uncle?
Ngori sana, ngori sana.
But those kids that keep asking about aunties and uncles, just shut up, man.
Watulie.
Bana.
Unaona niko hapa, I'm trying to.
Watulie.
Me personally, I even try to go to the family gathering.
You do.
Nimetry, nimekuja, mnafaa kusema thanks niko hapa. Si kuniuliza kuhusu mwanaume.
Hey.
Ningekuwa naye, singekuwa nimekuja naye.
Kitambo.
Exactly.
All right.
Ukipata wanaume, ukipata msee unafaa umpeleke kwa after how long?
Si nikipata, nimepata sahi, hebu tumia niko na mtu.
Okay, unampeleka kwa kwenu lini?
Wangu si ashakuja.
After how long?
Ashakuja kwenu?
Ilikuwa after how long?
Niliwaambia hii mwaka lazima tu.
After how long? After how long?
No, it was after
Wait, uko serious?
yeah.
We.
Niliwaambia siku moja nitapendwa.
Harusi tuna mnaweka harusi.
Ah, wewe wacha jokes mimi ati.
Mtu wangu. Sa harusi ni jokes. What?
Ati I heard you're in a relationship.
Mimi nishaona gig, ona huyu.
Doing what? Doing what there?
But inafaa kwa after how long?
Taking someone to me personally, I feel like taking someone to your parents is a very big decision. Juu sasa naenda kuambia wazazi wangu ati unajua kwanza mi na imaginingi nikipeleka mtu kwa mzazi wangu, mzazi wangu anafikiria huyu mtu like anaona anajua huyu mtu like mi nimekupeleka kwa mzazi wangu, so mzazi wangu anajua tumetest the waters.
It is. Yeah.
You know what I mean?
Yeah? Ai, mi mamangu anajua sijachovya asali.
There are things.
Nikipeleka anajua, My boy.
Ah, hapana. Mama yako anajua, you know the things of the world. Hata kama ni not being sexually involved with this person, like you have stayed with this person, like you think of them, you know them. Sasa nitapeleka wangapi? Mi by the time nikupeleke kwa wazazi, umetick very many boxes.
Kweli. Mi hata kukupeleka kwa wazazi.
Mi kwanza mamangu na sistangu si watu wazuri, wanaweza enda kitchen kunisengenya ati aliona tu huyo.
Nakupeleka tukishapanga harusi. But ukileta sura mbaya nao kwetu tutachekwa.
Si hiyo pia kwetu.
But sometimes guys, it's the personality.
Ama wewe wacha personality saa ngapi?
Tulia,
Sasa
Ona huyu.
ni sawa.
mi naye nawaambia tu, unajua mnaweza ona nimetokea na mtu mnasema na nalotisha vile anakuanga na maringo.
Sifuatane na sura.
Guys, it's their heart.
Ifuatane na sura.
Personality ifuatane tu na sura. Hiyo heart, beautiful heart, beautiful face.
It's their heart. Hapana. Guys, ni mpole.
Hakuna story ya cover the face, see the character. Hell no.
Where?
Nataka kukuona.
Episode title, cover the face, see the character.
Bana, nataka kukuona nifurahi.
But yeah.
Ndio nikiongea nifurahi zaidi.
Would you date someone you're not physically attracted to?
Mi kwani nimesema nini?
No!
Nikawa nsikii hell no.
Tunaweza fungia hapo clearly.
Tunaweza funga by the way.
Clearly.
But would you date someone you're not attracted to?
Yeah,
I know.
Why would you
physically.
No, I wouldn't.
do that? I'm actually of the opinion that watu waende type zao.
But let
Mara moja.
Cheating itapunguka hata.
me tell you, unpopular opinion, sometimes, and I was having this conversation with my friends who are women, who are girls, and we were saying sometimes, Women's Guild and at home, sometimes the man that is not your type treats you better than your type.
Kawe ni type C, endea type C. Women's Guild. Hivyo mkutane.
I can credit it.
That's
So many people that I have, not so many people. Hey, inakaa vibaya. Hey, take two. Wewe, editor, cut your part.
Ushasema ni sawa tu.
So many people didn't cut your part.
Chota.
People that I have been with, that were my spec, like,
Umekuwa na people.
well, watch, I see people other romantically. So skie, utazimiwa hii mic uende home. Even if I was talking to someone and they were physically my type, sometimes they did not treat me how someone that is not my type treats me. Hadi niko like,
Kuna watu 1 billion. Si utry wengine.
Mazee.
Me naye
Type yako.
Alafu
my type has never gotten me anywhere. That's what I'll say.
unajua kaa kona sura personal mazee, lazima compensate na kitu.
Not character.
Character lazima ikue up there.
Sura ni personal lakini matoke ananipikia.
Hey! Anapika kaa
Mi naambia huyu msichana
Hey!
anachapa soma.
ana date Mkisii Loki and we can bet on that. Aki, we can bet on that.
Nikidate mtajua by the way. Nitaleta manzi yangu kwa pod.
Do you, Joel, take Nyabuto?
Nitamleta. I swear nitamleta hapa kwa pod.
Really?
Tukae hapa to express our love.
Sasa una manzi?
Ali?
Eh?
Nini yo?
Mi nimenotice hii podcast mnafichanga vitu zingine. Mbona mnafichanga? Kwani vitu inanikumbusha comment niliona mtu akiuliza kama kuna mmoja wetu ako na mtu.
By the way, na tutasema hivi, we will continue saying believe in God. Wachana na mambo yetu.
Yeah.
Mambo yetu.
Mambo ya watu achana nayo.
Mambo unaweza pata hata na date na Lotosha na amjui.
But I need it.
Nimesema unaweza.
Lakini kusema ukweli hata mambo yenu hatutaki kujua.
Manze.
Hatutaki kujua
Si ndio?
Na yako.
ati meka maisha yetu private nini.
Hatutaki tu kujua.
But mi nasemanga private but not a secret. Hii maneno ya ati unaficha mtu wako kama bangi.
Anataka ajulikane ndo nini ifanyike.
But mi naweza kuficha ndo hata ukiniumiza, the damage isikuwe that bad.
Si wewe ni kapoa kangu.
Watu wasijue nani aliniumiza. Wajue tu naumia, but wasijue nani.
Yeah, tufichane.
But even if I was to go loud about my partner, there is a reason why there is a delete button. Mta move.
Delete. Una delete.
Like sintam delete kwa page yangu. Si mta move on.
Oh.
Nikiamua leo na date.
Wait, you post watu wenu? Hey, okay.
Nikidate mabega alafu ninafanya content na yeye tukiachana.
Good for you guys. Mnafanya content na yeye.
Yeah. You know what? That's a wrap.
Hey, mko serious huko?
Hey, hey, hey.
Kwa ama ni mimi si date. Mnafanya content na mtu wako.
Nika Buda, mi by the way.
Leo tunakushtua, tunaamka, tunafanya content.
Hey. Ati wake up with us.
Hey, mtu wangu mi naona tu hujaipenda.
Walai, hujaifanya content na mtu.
You will be sure. Siwezi fanya content na mtu wangu.
Oh, unaingianga contracts.
Walai wewe upendi, walai wewe.
Not unless tumeoana. Like sasa ama kama tunafanya content amtajua ni mtu wangu.
Ai.
Like tunafanya tu content kitu ingine. But si ati tunafanya content ya ati oh, so we went to this, get ready with us.
Get ready with me.
Tuna get ready saa ngapi?
We wake up, first of all we kiss each other.
So
Umempea idea.
every time niko talking stage, na unajua mademo huangalia page yako.
Ahead.
Anapita, anaona huyu akakiss huyu. Sijui aka, please.
But I don't know, mimi personally, if I am talking to someone and then ama rather nikikama across page ya mwanaume alafu nione akona dem yake hapo, kuna kwanga na two perspectives. Oh, this is cute.
Kafukusu.
Like, oh, yeah, like imagine, yeah.
Na hiyo sema hiyo ingine.
Nani amesema siwezi gonga huyu mwanaume?
Guys.
Jokes.
Ladies and gentlemen.
That's a joke.
Makofi.
That's a joke, man. That's a joke.
Ladies, wacha hata tufunge.
That's a joke.
Hey.
No, that was on a light note.
What a very funny and true joke.
No, that was on a light note. My second perspective would be who has initiated this? Like, is it the man who intentionally wanted to post or he was coerced?
Hakuna mwanaume anaweza tu intentionally taka kupost.
Kunao, we can wrap up.
Hakuna. Nakwambia kukaliwa, wameambiwa akibeba unipostingi.
Petition to have Joel's partner next episode. Thanks.
Hey, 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 hey. Unajua na watch. Utakaa babe, babe kama unakaa ni sawa.
Hakuna babe, but
Unaongelesha nothing.
why would you post? Cut it.
Ladies and gentlemen, that has been episode 19. Man, najua mmejibamba. Please let us know on the comment section what you loved about this episode. Episode 19. Na kama kawa, swali yetu inakuanga kwani?
Story ni ya nani?
Story ni ya nane.
5, 4, 3,